Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndiyo maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com.
Mtazamaji, unaweza kuangalia mazingira ya Mbeya jinsi yalivyo. Hapa tuko Mbeya, mitaa ya soko jipya la Mwanjelwa. Dereva bajaji hapa nataka tumuhusishe kuhusu swala la migomo, maana imeonekana kuna migomo bajaji siku ya leo. Hebu dereva, hebu tatizo liko wapi la migomo?
Yaani tatizo halijaeleweka mpaka dakika hii.
Na
Shida ni kwamba wao wanasema kwamba sisi hatupaswi kupakia abiria kwenda Iyunga au kwenda nani Uyole. Lakini ukishatokea mgomo kama huu hapa, hatuna ujanja kwa sababu abiria tayari wapo, abiria tutawaacha wapi?
Serikali ifanyaje labda ili swala hili liweze kuishia kikomo? Nyie muendelee kuwa na ruti zenu kwa amani na dereva wa daladala waendelee kuwa na ruti zao kwa amani. Serikali ifanyaje?
Serikali cha kifanya hapa ni kitu hiki kimoja. Nilikuwa ninaomba bajaji zinazoenda Iyunga ni sahihi, ni kweli zinakosea, huko sikatai. Na bajaji zinazoenda 88 sikosei. Saizi hivi ushuru tunalipa mara hizi mara mbili.
Naam.
Ukiingia stendi kuu lazima ulipe ushuru. Hata kama ushuru saizi hapa nimekata huu hapa, upo tayari nimeshakata.
Naam.
Kule nilipe, huku nilipe. Vinatuchanganya vichwa.
Mama, una maoni gani juu ya hili swala la leo? Kwa sababu tumeona asubuhi daladala hazipo, lakini bajaji wanafanya kazi zao. Kuna mgogoro kati ya bajaji na daladala. Wewe una maoni gani mamangu?
Sana sana Hiace na Costa kilio chao ni kwa ajili ya bajaji. Yaani wenyewe shida yao wanataka bajaji ziwe na mpaka. Ziwe na mpaka.
Wewe kama abiria kawaida, raia kawaida, una maoni gani? Serikali ifanyaje ili swala lisiendelee tena?
Tulikuwa tunaomba serikali isaidie, yani bajaji ziwe na mpaka pa kuishia. Na kama serikali tafute barabara zao zisiingie kwenye barabara kubwa.
Mtazamaji, unaweza kuangalia hapa kuna tatizo la daladala leo la mgomo daladala na bajaji. Tunataka tupate maoni mawili matatu kwa dereva bajaji. Dereva, una maoni gani kuhusu swala la migomo la daladala?
Sisi waacha tufanye kazi.
Conclusion, serikali ifanyaje ili swala lili nyie muendelee kuwa na amani na nyie endelee kuwa na amani?
Tayari usafiri umepatikana.
Ndugu dereva bajaji anasema tayari usafiri umepatikana, kwa hiyo hana shida, endelea kupata pesa. Abiria unasemaje hili swala?
Si hii yani nimekuwa ni kero tena ni kero ni kero kweli, maana nauli Uyole ni shilingi 1000 kwa mwananchi wa kawaida hawezi hicho kipato.
Na kawaida nauli huwa ni shilingi ngapi kwa daladala?
Nauli shilingi 400.
Ya nauli shilingi 400, lakini bajaji shilingi 1000. Kwa hiyo wewe unasemaje hili swala? Serikali ifanyaje ili swala liishe kabisa? Maana imeonekana wiki iliyopita kwa kuna mgomo, leo tena kuna mgomo na watu wanashindwa kufanya huduma zao kwa muda mwafaka kutokana na kwamba hawafiki maofisini, hawafiki sehemu zao za shughuli kwa muda ambao unatakiwa. Wewe kama raia kawaida ambao umekutana na tatizo hilo hapo, unasemaje?
Mimi nashauri tu mkuu wa mkoa aingilie kati ile swala.
Mimi kama mimi nilikuwa nataka niombe tu kama bwana hawa wa IC na madereva wanaoendesha magari haya Malosa, nilikuwa naomba bwana wasiweke mgomo wala wasiweke nini, ina maana tu lengo tu na zumni waje tu tufanye kazi.
Ya, unazungumziaje kuhusu swala la mgomo wa nani wa daladala?
Wakubali mabadiliko mjomba, wakubali mabadiliko.
Maoni?
Biashara ulia.
Naam.
Biashara ulia. Kwa hiyo yani wakubali kwamba haya ni mabadiliko.
Naam.
Umenielewa? Kwa sina mengi sana kuongea. Wao wakubali kwamba sasa wanahitaji wabadilike, na hii ni biashara, tunalipa kodi, tunalipa mapato, tunatakiwa tuichangie serikali yetu. Kwa hiyo wakubali haya mambo.
Unazungumziaje swala la migomo la daladala?
Daladala bwana, mimi sielewi shawa wamegoma, sio wamegoma kwa sababu gani, lakini sasa na sisi sasa sema sababu yetu, kwa sababu sisi kwa sababu tunaingilia ruti zao, lakini sasa sisi tumesimamia sana ruti zetu, sisi kama mfano wa Uyole kuna Mbalizi, sisi kwa hatuhusiki, sisi tunapiga sana kwenda mfano Mwambene, Isyesye wapi, hao wengine hatuingilii, labda kidogo wa Iyunga, kwa sababu kuna baadhi kazi zimeanza ruti ya kupiga kwenda Iyunga, lakini sasa na wenyewe hatuingilii sana, masuala ni riziki tunatafuta tu.
Mwenyekiti wa bajaji katika mkoa wa Mbeya. Leo hii bajaji zinafanya kazi barabarani kutokana na madai ya kwamba hawa watu wa daladala wamegoma. Nyinyi mnaonekana kwamba mnasababisha hili tatizo la kugoma kwa daladala. Unazungumziaje?
Hapana, hiyo nafikiri labda wana sababu zao tu wenyewe ambazo wameamua kugoma, kwa sababu kama ni daladala, bajaji kwa mujibu wa sheria ndio ikodiwe, Iweze kupita main road, inashusha abiria inarudi katika eneo la tukio. Kwamba imeonekana shida baadhi ya madereva bajaji ni wachache ambao wanabeba abiria kwenye vituo vya daladala. Nafikiri ndio imekuwa changamoto hiyo kubwa. Baadhi ya madereva wanabeba abiria kwenye vituo vya daladala na wengi tumewakataza. Sasa isionekane labda watu wachache wanaovunja sheria wakataa kwamba wote waonekana wanavunja sheria. Wanaovunja sheria wachache wachukuliwe hatua za kisheria, lakini wanaofuata sheria waweze kupita.
Inaonekana nyinyi ni chanzo cha tatizo hili kwa sababu nyinyi hamna sehemu maalum ya kusimama. Hili labda unalizungumziaje?
Bajaji ikivunja sheria inakamatwa, sio kweli. Bajaji ikivunja sheria inakamatwa. Shida iliyokuwepo, mfano mtu anatoka Majoni labda anakuja Kabwe, atashushia wapi abiria? Na barabara zingine ndio hamna, lakini ukuta mtu kapewa ruti kwamba ya kutoka Isese Kabwe. Je, vituo vya kushushia wapi? Kwa hiyo bajaji unakuta haina kituo cha kushushia, sehemu yote inashusha na kupakia, inashusha na kupakia.
Labda suluhisho la hili tatizo nadhani ni nini ili hii hali iende sawa baina ya bajaji na watu wa daladala?
Mimi nafikiri suluhisho hili lilikuwa linatakiwa kama halmashauri ingeweza kuangua, mfano kama barabara iko ya pembeni ya kuanzia Soweto mpaka Majoni, ingekwanguliwa kuanzia Kabwe mpaka Majoni, basi bajaji zilikuwa zinaweza kupita barabara ya pembeni. Nimeona Makambako wamekwangua kwa staili hiyo, ziko safi tu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni ukwanguaji tu wa barabara za pembeni, ili kwa sababu watu wanafuata bajaji zinafuata abiria. Huwezi kwenda kuweka pembeni mwa mji ambapo hamna abiria, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na bajaji inalipa kila kitu mapato. Unajua bajaji zimebeba watu wengi, kila mtu yupo. Kwa asilimia 95 watumishi wa serikali karibu wana bajaji, asilimia 95. Ukienda polisi, yani idara hamna ambayo idara ukakuta mtumishi ambaye hana bajaji barabarani. Kwa hiyo nao hiyo ni changamoto vile vile, kwa sababu watumishi wenyewe wanafahamu na changamoto ambazo zipo. Kwa hiyo naamini bajaji ni changamoto kubwa sana katika kuziondoa barabarani.